Ambayo tuko tunajifunza juu ya Manase. Njo kichwa somo yetu Manase, na tunasoma Biblia yetu katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 41 na mstari wa 51. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Karibu msomaji mama, msomaji mzuri sana. Kitabu ya Mwanzo sura yake ya 41 na mstari wake wa 51. Karibu.
Amena. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 41 na mstari wake wa 51. Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njo maana ya jina ya Manase. Kama unasikiaka wanaita mtu Manase, ni kusema maana ya jina yake, Mungu amenisaulisha taabu zangu zote. Mungu amenisaulisha taabu zangu zote na taabu ya nyumba ya baba yangu. Na hapa nitasema maneno kanisa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Yusufu alikala muda ya maisha yake yote, alijua hii ya kwamba nimeendelea kutesekana, lakini mateso inatokana na nyumba ya baba yangu, bandugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii nataka ulisikilize neno la Mungu. Batu bengine banaambia ba mutu bengine, usipimake kusema ndoto yako, usipimake kuzungumuza kitu kenyoko nacho, usiambiake wengine batu kitu yako. Inalomba mtu anakuwaka na siri. Ndiyo kanisa la Mungu, siri iko mzuri, lakini tunapashwa kujua ya kwamba tuko kwa dunia na hakuna mtu mwenye iko na uwezo na mamlaka juu ya mwengine. Shetani hiko na mambo yake iko, lakini sisi tulio katika Yesu Kristo hatuko batu wenye tuko dhaifu na hatuko batu wenye tuko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu wakati alipolota, alilota na akasema ndani ya familia yake, lakini benye balimukamata kusudi ndoto yake zipate kutimilika ni bafamilia yake wenyewe. Halo,
Amen.
Hakuna mtu wa nje mwenye alianza taabu na mateso. Juu leo tunonaka mtoto yangu mwenzangu mwemi nazaliwa nenjo tuko nabo confiance, lakini wakati Yusufu yeye akwenda kupropage, akwenda kuambia batu ya nje, wenda angeliambiaka batu ya nje ndoto yake bangelimprotejaka kuliko ule bale benye anazaliwa nabo. Amen.
Amen.
Kubwa niko nayo hapa ni hili ambalo tunaipata katika kitabu ya Wafalme wa Pili sura ya 6. Tutaanza mstari wake wa 8 mpaka 17. Batu ya Mungu, nilibambia dunia hii kuko dunia ya kiroho na dunia ya mwili. Hii dunia inayoonekana na dunia isiyoonekana. Na hii dunia isiyoonekana iko na nguvu ambayo inaweka mambo, inatia mambo kwa dunia ambayo inayoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu, batu ya Mungu, nimekumbuka wakati enye mimi naingia kwa wokovu. Nataka mnitege sikio. Amen.
Amen.
Siku moya nililala nikalota. Nikalota nini? Nikalota niko na Mungu. Nikalota niko na Mungu, niko natembea na Mungu. Sasa tukafika fasi, Mungu akaniambia, unaona ile nyumba? Unaona ile nyumba? Nikamwambia ndiyo, mimi naona ile nyumba. Mungu akaniambia hivi, aseme ukiendelea kunitumikia nyumba yako ile kwako pale. Nikaangalia kile nyumba mzuri, nyumba mzuri sana, nyumba mzuri sana. Wakati nilitoka mwa ile ndoto, nikaanza kuwa natembea, nikaanza kuwa nalinganisha ile nyumba yenyewe Mungu alikuwaka ananiambia, lakini ile nyumba ile nyumba kwa maneno ya Mungu ilikuwa kama condition. Nataka nifate hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea kunitumikia nyumba yako ile, manake nikikata kutokumtumikia ile ahadi haitatimilika kwangu. Unasikia kanisa la Bwana? Nataka kukwambia hivi, ikiwa ahadi zinatimilikaka kwetu na mambo yanafanyikaka kwetu, hakuna sababu ya mutu kukontribue ama kutokukontribue. Kama Mungu anakusudia kufanya jambo, analifanyaka sababu yeye ni Mungu. Inatokana na uhusiano gani yenye mimi niko nayo na Mungu. Inatokana namna gani naendelea kumtafuta Mungu. Njo maana inakuwa kufikia tunapatia watu kukuwa na mamlaka. Ningelishindwa kumtumikia Mungu kama leo sifikie kwenye niko. Ningelishindwa kumtumikia Mungu, kutengeneza njia zangu mbele za Mungu kama sifike hapa kwenye niko, kanisa la Bwana. Ni sababu ya kuutunza mguu wangu na kutunza uhusiano wangu pamoja na Mungu. Mungu anatufigiza kwenye hatungelifika. Mungu anatufanyishia vyenye hatuwezi weza kujifanyishia kwa maisha yetu. Ni sababu ya kutunza na kuchunga uhusiano wetu pamoja na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Nisikilize, lisikilize neno la Mungu. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa wa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisaulisha taabu zangu zote. Alo, Tutie akili yetu pamoja, tuzungumuze hapa kama barafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muniangalie kwa mnipatie mecho. Tuseme hivi, aba bandugu ya Yusufu basingelimkamata, hii ahadi ya Yusufu ngelitimilikaka isingelitimilika? Halo,
Amen.
ni ulizo.
Isingelitimilika.
Isingelitimilika. Ehe. Hakuna wenye banajiopose juu ya ile.
Ingelitimilika.
Sababu gani ingelitimilika?
Kwa sababu Mungu yuko na mipango mingi na njia nyingi. Hata kama ndugu zake hawangelimuuza, Mungu angelifanya jambo tu. Kwa upande wangu.
Hiyo usiseme kwa upande wako, useme ni kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na mimi nakubaliana na ile maneno yako. Manake ndugu zake bangelikuwa mnjia, basingelikuwa mnjia, ahadi ya Mungu itajitimiliza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niseme hii ni ya maana sana. Batu ya Mungu, unaona Lawi, banasema Lawi alilaaniwa na baba yake sababu alienda kuona utupu wa baba yake, baba yake akamlaani. Lakini Mungu wakati alikuya, Mungu akakamata Lawi akasema, sasa huyu njo atakuwa kohani wangu. Maneno ya baba yake yenye alisema juu ya Lawi, akalaani Lawi. Lakini saa Mungu anakuya anasema taifa ama kabila ama mtu mwenye najikamatia kukuwa kohani wangu. Mungu anaenda mkamata Lawi. Inatafuta kutuonesha na kutuambia nini? Mungu anajitumikiaka kanisa la Bwana. Sasa kwenye kuko shida ni ole wako weye mwenye mutu anaweza kuwa naenda ako anaimba jina yako, kusema maisha yangu imeharibika ni juu ya mtu fulani, nimeharibika ni juu ya mtu fulani, nimeharibiwa ni juu ya mtu fulani, nimetesekana ni juu ya mtu fulani. Mtu anabakia anaenda na jina yako, anasema mwenye aliharibishaka maisha yangu, mwenye alisimama kwa kuharibisha maisha yangu ni mtu fulani. Unaole. Juu tuseme hivi, Yuda angelikuwa ama singelikuwa, Yesu angeliangikwa kumsalaba tu, sababu ilikuwa imeandikwa, ni neno la Mungu ngelijitimiliza. Lakini Biblia inasema ole wake, kwa maana yeye asingeli hata kuzaliwa. Anaole mahagano za vile, maahadi za vile zifikiliwe ndio fike kutimiliza vitu sawa na ile. Heri usingelizaliwa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Niende kuneno la pili. Batu ya Mungu, kuna batu wenye banajua kama mutu na manabii ya leo banatishia batu, wanakuambia no, wolifungiwaka, wolifungiwaka, wolifungiwaka. Nataka kukuuliza hivi, nani alishakafungiwa sa vile Yusufu kusudi agano ikuye jitimilize? Yusufu bebalianza kumfunga ni bandugu yake, banamfunga banamtupa mubirika, banamtosha mbirika, bebanakuya nunua, banaenda banamfunga makamba, banaenda naye kwenye hajui, anaenda tu iko mfungwa.
Anaenda fika munyumba ya Potifari, namo banamtosha mule, banaenda mtupa sasa muprison, mufungwa. Mutu asikutishe na maunabii mwenye haina kichwa haina migulu, kuogopesha na kuleta maogopesho katika maisha yako, kuambia uko mfungwa wewe. Mwambie Yusufu naye alifungiwaka na akatokaka muprison katika hali ya ufungwa, alikuwa keko prisonnier. Manake kufungwa kwetu sisi haifanye Mungu kutokutimiliza agano maneno yake kwa maisha yetu. Nisikie hapa, ni maneno maya ya kiroho, hauwezi kunisikia ukinitega akili ya mwili na masikio ya mwili. Bwana Yesu atusaidie. Ni kusema kuko batu wenye wanatishia wengine batu, wanabambia no, wewe uko mfungwa, bali kufungaka, bali kufungaka. Ndiyo, Yusufu alifikia mprison kwenye hakuna tena tumaini, alifikia mkifungo kile cha mwisho kwenye alikuwa anajua kama nabakia mwanaume mpaka anaanza kujitupatupa. Lakini ukifuatilia ndani ya Yusufu, hata alikuwa katika hali ya vifungo, alikuwa anamtumikia Mungu ndani ya kifungo. Lakini wewe akisha kuambia kama umefungwa, basi oh, familia yako ndio ilikufungaka, familia yako ndio ilikufungaka, mama yako ndio alikufungaka, baba yako ndio alikufungaka, shangazi yako ndio alikufungaka, bakwabo na nani ndio walikufungaka, bajirani walikufungaka. Unasema basi njo maisha yangu inaisha, no nainua ile mifungo yako inakuwa yulu. Mtumikie Mungu katika hali ya mifungo, ile ahadi yenye Mungu alitiaga itatimilika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Mungu ajali ile mifungo kanisa, lakini anajali neno lake. Eske unaishi neno lake? Yusufu hata alikuwa ndani ya kifungo, tuko na matemoignage yenye alikuwa na tabiri kubatu wengine, alikuwa anapatia batu matafsiri ya ndoto katika prison, alikuwa shakuwa mkubwa wa prison na alikuwa nagawa na kusaidia watu katika hali ya haki. Sasa leo tunapata maunabii, mtu anaweza kuambia ni fulani ndio alikufungaka basi, na nakuvunja na kulegeza na una tena tumaini, unaanza kuwa najua. Na wengine wanaweza kuambia no, mpaka siku mama yako atakufaka njoo wewe utafunguliwaka, mpaka siku fulani anakufa ule mwenye alikufungaka njoo utafunguliwaka. Ni uongo wa shetani. Wewe endelea kumtumikia tu Mungu pamoja na vifungo vyenyoko nayo. Kristo Yesu ako na uwezo ya kukutoa mukifungo mara moya na unaingia katika kiti cha kwanza cha uwaziri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo yote inaanzaga katika roho. Nisikie nikwambie, unakosa ahadi ya kutembea na Mungu ni sababu ujitie katika mikono ya Mungu. Kila mtu mwenye anamkuyaka Mungu, saki simko nakuya tu, utapata maneno kutoka kwa Mungu, na haitajalisha itakuya kwa njia gani. Inaweza kuya kwa mtu anakutabiria, inaweza kuya kwa ndoto, inaweza kuya mie nilionaka mndoto ndio nilionaka mimi nakuya niko natembea na Mungu. Mungu akaniambia pale, unaona ile nyumba, ile nyumba itakuwaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utaendelea kunitumikia na kila wakati linisaidia ndani ya maisha, Nikitafuta kuregea juu najua maprobleme ni kama ni maisha machungu ya tabu na mateso, nimeipitia mimi, nimeionja mie, nimesikia harufu, nimeishi taabu na mateso mpaka nilikuwa fikia kukata tamaa kiwango ya mwisho. Na Yusufu hii kitu ilikuwa ndani yake. Bebalianza kumufunga ni bandugu yake benye banakuya kumununua, habajue, hajue kwenyeko natoka na kwenyeko naenda, biko nenda na mkokota sawa ng'ombe moya hivi, sawa mbuzi moya hivi, banenda na mkokota kukamba, nafungwa mikono, iko nenda na burutiwa, hajue kwenye anatoka, hajue mtoto mwenye alikuwa mtoto mpendwa wa baba yake, bandugu yake njo wanamnani. Uniambie we, kamate ile picha uitie mkichwa yako, anze kujuliza Yusufu alikuwa naona iko namna gani? Mbo na kanzu yenye baba yake alimshoneaka, bandugu yake balisha, bandugu yake njo balimuvuaka nayo, banamtosha nayo, banenda banaipasula pasula, banaipaga damu ya kondoro, banachinja kondoro, banaenda ambia baba yabo, wanasema mtoto wako alikuliwaka, njo baliwaka batonanaka tena na Yusufu. Ya Yusufu inapata kuisha, lakini pamoja na ile Yusufu aliendelea kutunza na kuchunga mguu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila wakati neno lilikuwa ndani yake ya kwamba ikiwa nimepata taabu yote ni bandugu yangu, ikiwa nimefikia hapa ni nyumba ya baba yangu, hakuna wengine batu bananitendea hiki, hakuna wengine batu wananifanyishia hiki. Lakini sababu maneno litabiriwa na ni maneno ya kiroho kanisa, njo mimi nakwambia soma hiki kitabu ya Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na uanze kwa ile mstari wa 8 na kushuka tu. Mama, tusomee kidogo pale. Karibu mama.
Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili.
Amen.
Sura yake ya 6 mstari wake wa 8
Mpaka 10 kwenda tu ndakwambia.
Hadi kushuka. Tunasoma Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wa 8 kushuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake. Akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanaposhukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kutahadharishwa, akajiokoa nafsi yake. Si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme. Lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
Akamwambia pako mutu ule nabii Elisha. Njo mimi nakwambia hapa tuko tunadanganyana. Maneno nyoko nazungumuza mchumba yako ule Elisha konenda ambia yo mfalme.
Tuendelee, mjakazi wa Mungu.
13. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba, tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu Bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amen. Unaweza hata simamia pale mama.
Amen.
Unaona batu ya Mungu, tuko na boga kwa hii dunia, sababu mwa ile dunia ya pili ya kiroho hatuna mecho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatujue mambo ambayo inafanyika kwa ile dunia ya upande wa pili, na zote tunaishi ndani. Unalisikia kanisa la Bwana?
Amen.
Ikiwa tunatia mafilosofi, tunatia maakili, tunatia mamayele, ni sababu hatujui kenye kiko mwa hii dunia ya pili ambayo yenye hatuone. Mungu angelikusaidia kukufungua macho, hauwezi tembea na boga, utatembea kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elisha huyu nabii, huyu mfalme wa Shamu alifikia mwakati yenye anapanga vita, anakutana vita vinateguliwa. Anapanga vita, anakutana vita vinateguliwa. Akajiuliza akasema, hii ni jambo gani yenye kona nitendekea? Muniambie mwenye batumishi mwenyeko upande wa mfalme wa Israeli. Lakini batumishi yake nabo kulikuwa mwingine vaya, kulikuwa mwingine muonaji, akamwambia hapana, kule kuko nabii kule Israeli, na ule mtu anaishi nafasi kwenye naitwa Dotani, njo mwenye anafanyaka maneno yenye uko nazungumuza mwako mchumba, anaendaka anaiambia mfalme wao. Njo akasema kweli, sikia sasa. Akakamata jeshi kubwa ya wapanda farasi baende bamfate mutu moya, na bakafika bakazunguruka bakazunguruka bakatia kambi juu ya mutu. Nataka kuambia tuko na vita ya ajabu, lakini tunaogopa dunia juu hatuna mecho, na ikiwepo tuko ni sababu ya ile jeshi kubwa ingine yenye natupiganiaka. Ile yote balipanga balifanya, ingelikuwa Elisha alikuwa Gehazi, mambo ilikuwa inaishia pale. Juu Gehazi tu saa aliona pale pale boga ikamkamata, ole wetu bwana wangu na kadhalika. Lakini mwenye anajua mambo ya kiroho jinsi kunafanyika ndani ya kiroho, akasema usiogope, na akamwambia Mungu mfungue macho. Mungu akapata kumfungua macho, akakia kutana sasa Jeshi yenye habo biko nayo iko kubwa sana kuliko ile jeshi yenye balikuwa wanawatumia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuna majeshi katika maisha ya kiroho, watu ya Mungu. Katika maisha ya kiroho pana mambo ambayo yanapitika, pana mambo yenyewe yanafanyika yenye sisi hatuwezi kukontribue, hatuwezi kuleta mchango, hatuwezi kutia akili wala hatuwezi kutia mayele. Ni Mungu peke yake anafanya kwa utukufu wa jina lake. Weye kazi yako ni kumtumikia Mungu katika uaminifu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kitu tunakosa ile uaminifu. Uniambie, wakati Elisha alifungua mtumishi wake akaambia bale batu wale, saa hii tunaanza kubongoza, Mungu awapige upofu, akawapiga upofu. Abo sasa ndio wakakamata ile jeshi yote wakaibeba kwenye banapenda, bakaenda kubatupa mikono ya nani? Ya mfalme wa Israeli. Unanisikia kanisa la Bwana? Ni juu ya nini? Katika ile ulimwengu wa kiroho, Elisha alijua mambo yenye konapitika, mambo yenye iko, mambo yenye konatendeka, na Mungu alimpatia ile uwezo ya kuongoza mambo ile ya kiroho kuitia katika mambo ya kimwili. Akaenda akasema, Mungu wapige upofu, na Mungu akawapiga upofu. Yeye akakuwa sasa konduktere wapo, akaanza mwambia tupite hapa, twende hapa, twende hapa. Bote akili ilikuwa na baondokea, wakakia jikutana, banakuwa mikono ya mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njo maana nataka kuambia hivi, usiogope chochote, usitembee katika hali ya boga. Mutu asikutie mashaka ndani. Juu mtu akikutia mashaka utakuwa na kuwa ukikwala kidogo, ye nilisemaka na fulani njo sababu, wala vitu yangu vinafikia hapa ni sababu ya fulani na fulani. Hapana, kanisa la Bwana. Unanisikia mtu wa Mungu? Kuwa na assurance katika Yesu Kristo, kuwa na tumaini katika Yesu Kristo. Ujue ya kwamba agano lako litatimilika dunia ipende isipopenda.
Ndiyo.
Weye uwe tuna confiance na Mungu. Lakini leo mafundisho zenye tunapata haziturudishe kwa msingi wa imani. Leo mafundisho tunapata ayo yo peke njoko natuzalia mashaka na kututia na boga, inatutia na mainsécurité, inatutia na kuona Mungu wetu iko hafifu, Mungu haweze, Mungu hana nguvu. Mayele yetu inasaidia tupate kuishi kwa mayele yetu, ndio maana tuko kwa akili yetu, ndio maana tuko. Lakini nataka kukwambia familia ya nani ya Yusufu ngelikuwaka, ngelimtowaka ama isingelimtowaka, agano la Mungu ngelijitimiliza tu, sababu yeye ni Mungu. Yuda ngelikuwa singelikuwepo, agano la Mungu lingelijitimiliza tu, sababu yeye ni Mungu. Hapana kuogopa, mtu asikuzalia vitu vingine. Juu pale wakati unaanza kubakia kimya, unajifungafunga na mambo na nini, saa unakuya kufikia vitu yako unasema hey, nilipigana kabisa, nilipiganisha kabisa, mie niko mtu wa ajabu na kadhalika, njo maana nimeshinda. Unakamata uwezo wa Mungu umeufifilisha, unawazia kama ni kwa uwezo wako njo najibeba, lakini hatujibebe kwa uwezo wetu, tunatembea kwa msaada wa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njo maana nakulomba kwa ile upendo wa Mungu na huruma ya Roho Mtakatifu. Kanisa la Bwana, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu, lakini usiwepo na ole, usiwepo na ole.
Mtu wa kwenu, mtu yeyote kwa hii dunia awe analia kwa ajili ya jina lako, kusema nimetembea mateso, ni fulani njo na akoze hivi, niko mtaabu fulani njo nafanya hivi, niko mwa shida fulani njo ananisukuma mwa hii, niko sababu. Ijapokuwa Mungu alisema kwa Yusufu na maneno ya Yusufu ipate kutimilika, lakini wakati anazala Manase anasema ya. Asante Mungu Baba, sababu taabu yangu umemaliza Bwana, na kushukuru. Lakini taabu yenye niko nayo hii ilitokana na nyumba ya baba yangu. Ole, ijapokuwa pia tukichanga wale somo yetu ya nani ya mbele, ijapokuwa pia vile, lakini kitu yenye nani alijua, nani alijua yeye Yusufu, ya kwamba haba walinitendea hivi, lakini si aliishi pamoja nabo. Amen. Tumemaliza kanisa la Bwana. Yusufu aliishi pamoja na ndugu zake na alibachagulia kavile kamzuri kanaitwa vile ya Gosheni, akapata kuwaambia muishi hapa. Hakusema haba batu benye balifikia kuniuzisha kweli. Alo, tunarudia mafundisho yetu ya kwanza, tumemaliza. Amen, amen.
Amen.
Hakusema haba batu ni batu babaya, na njo aliona mateso balimuvizia kumuua, bakusema tukate kichwa, bakusema tusikate kichwa, anaona na anasikia. Lakini wakati balikuya kwake alihurumia ndugu zake. Unasikia kanisa la Mungu, batu ya Mungu tuko.
Ndiyo.
Alisamea ndugu zake na akaishi tena na ndugu zake, na akabaagiza, wakati nitakufa mifupa yangu musiiachake mwa hii nchi. Hakubatenga na kusema hamutanikaribiaka tena. Hapana. Batu ya Mungu akasema huyu mtoto jina yake itaitwa Manase, maana Mungu amenisaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Amen. Ndiyo maana ya Manase ile. Mungu abariki machache katika jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Amen.